Na kukaribisha mpenzi mtazamaji wa matukio yetu ya kila siku, na siku ya leo nitakwenda nikupe fursa ya kuweza kutizama nyumba ambazo zilikwenda kubebwa na ziwa Tanganyika, ima maji ya ziwa Tanganyika kwa siku ya leo. Kwanza kabisa nikujuze, nyuma ya kamera ni wake bwana mkubwa Wilson, na mimi mbele ya kamera ni Anton Malashi Teknisia Santiago. Na baada ya hapo nitakwenda nikuachie fursa pia kwenda kusikiliza maoni mbalimbali ya watu ambao tulikwenda kupata fursa ya kuweza kuhojiana nao, na pia alikwenda kufunguka mengi huko akiwajuza kwamba anaomba misaada kwa wale watu wenye mioyo miema. Na kukaribisha mara nyingine tena mtazamaji wa media za nyumbani, na kwa mara nyingine kuhusiana na habari zinazozagaa kuwa maji yamebeba nyumba nyingi hapa Baraka. Na kwa siku ya leo ima kwa mara nyingine tena utakwenda kumsikiliza mama ambaye atakwenda kujitetea na ambaye atakwenda kutoa neno juu ya maji ambayo amekuja kuingia katika nyumba yake, kwa sababu ukiangalia nyumba nyingi zimeenda na maji, na pia ukitizama mkono wangu wa kushoto huku nyumba yake pia himo ndani ya maji ya ziwa Tanganyika. Mama, jambo.
Jambo.
Ungeweza kujitambulisha?
Naitwa kwa jina la Veronica Pendeki.
Na sasa hivi tukiangalia nyumba yako, na wewe ni miongoni mwa wale ambao wamekwenda kuomba na nyumba zimekwenda na maji, labda ulikuwa na lipi la kusema kwanza?
Nilikuwa naomba msaada, mtusaidie kwa kuona sisi tumeangamia na maji. Nyumba zimeenda na maji, mtusaidie msaada.
Na labda sasa hivi maji haya yamekuwa siku ngapi hivi?
Maji ishakuwa muda mrefu sana. Ishakuwa muda mrefu kabisa, karibuni kitu cha miaka 4.
Miaka 4 sasa hivi. Na hakujapita hata mtu mmoja akuja kupatia hata msaada?
Hakuna hata mmoja.
Na sasa hivi nyinyi mmejipangaje namna mlivyotoka pale, sasa hivi unaishi wapi?
Tumepanga.
Maeneo haya haya hivi ama kuna maeneo ambayo wamekusaidia?
Haya haya tu.
Haya, asante. Labda tuseme tunakushukuru kwa muda wako mama.
Asante.
Mpenzi mtazamaji wa TV za nyumbani, na kukaribisha mara nyingine tena kwa siku ya leo kuweza kufuatilia matukio yetu ambayo yanakujia kila siku kutoka kwenye media za nyumbani. Na kwa siku ya leo kwanza nikukaribishe tena kuweza kupata habari mbichi mbichi ambazo tutakujia nazo kuhusiana na maji ya ziwa Tanganyika. Siku za nyuma maji yalipanda na kasi kubwa na kuja kubeba nyumba nyingi. Ukiangalia ni nyumba ambazo labda mtu alikwenda kuwekeza kwa thamani kubwa, lakini ndio hivyo tena maji yamekuja kuchukua nyumba hizo. Lakini kwa siku ya leo tutakwenda kumkaribisha mzee mmoja ambaye pia ni mwanga wa maji haya ya ziwa Tanganyika, ambaye atakwenda kutuambia naye mtazamo wake kuhusiana na maji hayo. Labda niweze kumkaribisha naye aweze kutoa machache. Mzee, mambo vipi?
Sawa sawa. Mimi nashukuru sana kwa kuweza kunifikia leo bwana journaliste, na hivi amenikutana niko na katika sarakasi ya kuweza kutoa vitu, mnaniona kadiri nilivyo. Kwanza wamenikutana niko nimevaa sengle na suruali nimekunja. Sasa kwa hiyo wamenikutana natoa vitu kulingana na janga limetupata la maji, mpaka hivi sasa tunashindwa, sijui tutakwenda wapi. Hatuna namna, hatuwezi, hatuna uwezo wa kuchukua tena wa kupanga, sijui tutakwenda wapi. Ninahangaika na watoto, nina jamaa kubwa, sio jamaa la mchezo, na jamaa kubwa, watoto 10 na wanawake 3. Sasa kwa hiyo nahangaika na wengineo na wajukuu kadhalika ni wengi.
Na labda maji haya sasa hivi yana siku ngapi au yana miezi mingapi toka yaanze kupandia hapa?
Hivi sasa yalianza tangia mwezi wa pili mpaka hivi navumilia, mpaka hivi sasa umekuwa ni mwezi wa 5, leo tarehe 31, mpaka hivi bado ningaiki navumilia ndani, lakini ameshanizunguka, sina namna, ninashindwa nitakwenda wapi.
Na labda ungeweza kuwa na neno gani la kuweza kuambia watu wenye mioyo miema kwa ajili ya nyinyi wahanga wa maji ya ziwa Tanganyika?
Kwa kweli mimi nashukuru bwana journaliste kwa kuweza kuniuliza hilo swali. Mimi naona katika wale serikali yenye kuwa na uchunguzi wa watu na wenye kuwa na wema wa watu ni kuwasaidia watu waathirika ili wasaidiwe. Tunalilia sana kwa sababu ya serikali ili ituweze kutusaidia. Tumeathirika sana, hatujui tutafanya nini katika muono wa leo. Hilo ndio kilio changu. Na yule ambaye anaweza akajitolea akiwa na msaada anaweza kusaidia wa ndugu zake, inaweza kuwa ni vizuri zaidi sana, kwa sababu hatuna tena nafasi nyingine tutakwenda.
Na labda kujawahi kutokea hata mtu mmoja akaja kukutembelea hapa kwa ajili ya kuweza kufanyia hata msaada kidogo?
Hivi kuna watu, unajua msaada wa siku hizi imekuwa watu tuna watu nauzisha sasa vitu, ndio msaada mkubwa.
Tunauzisha kwa kitu ambacho tulikuwa nako hivi sasa ndio tunakuwa tunakula. Lakini hivi sasa sijaja kusaidiwa hata na mmoja, kila mmoja ni kunionea, msaada wake ni wa huruma tu. Kwa kweli Mwenyezi Mungu angefanya jambo la kheri ili maji yakaweza kurudia, watu wakaweza kurudia na nafasi zao. Lakini kwa kuona muono wa maji gisi ulivyo, sizani. Lakini ni ombi kubwa kwa serikali tupewe na nafasi. Ndio ombi langu, tunaomba au sote kwa jumla tunaliomba hilo ombi.
Labda tuseme tunakushukuru kwa muda wako.
Ndio, mimi ninashukuru sana kulingana na kuja kutuchunguza na kuja kutujulia hali, na ni vizuri, ninaona kama inaweza kuwa kumbukumbu ya Taurati nzuri, mnatukumbuka, serikali inaweza katukumbuka.
Asante. Natumai kwamba ulisikiliza wahanga wetu walivyosema kwamba wana haja ya msaada wenu wa ambao wanaendelea kututizama hapo, ikiwa uko nje ya Kongo na ndani ya Kongo. Na mpenzi mtazamaji, nikujuze kwamba unaendelea kufuatilia matangazo yetu ikiwa ni TMT Official TV, na usisahau kulike, subscribe na kucomment kazi zetu.